Na unatokea wapi?
Naitwa Dr. Mohamed Hamisi, natokea Kinondoni.
Unatoka Kinondoni. Performance ya leo ya timu ya Taifa Stars, wewe kama shabiki umeionaje?
Ilikuwa ni average performance, ingawa waliingia na spirit ya mchezo kwamba kuna kitu wanakihitaji. Umeona kila mmoja alikuwa anautaka mchezo. Kasi ya dakika 15 ya mwanzoni ilikuwa nakupa kwamba hii team au kila mchezaji alikuwa anataka kuna kitu anakihitaji. Wao dressing maelekezo au mawaidha kwenye dressing room huenda yalifanikiwa na kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili tunaona namna ambavyo timu ilikuwa na flop, inakosa muunganiko, maana yake linkage, kupush mashambulizi mbele. Wao tumepata nafasi 4, tumeconvert moja kwenda kwenye goli, nafasi tatu tumezikosa. Then ukiangalia eneo la katikati ya kiungo ambapo alikuwa na hudumu Peter Abdi Banda pamoja na Mudathir Yahya, kuna namna ambavyo kulikuwa hakuna muunganiko mzuri, maana yake namna kulinki timu kutoka kwenye eneo la nyuma kwenda kwenye eneo la mbele na hatimaye timu iweze kucheza kitimu, maana yake chemistry. Adel Mroche akaliona hilo akaamua kumtoa Mudathir Yahya, akaamua kumuingiza Mzamiru Yassin, and the rest was history. Mzamiru Yassin akabalance eneo la katikati, ikabalance na timu ikabalance, ukaona ndio ambako goli ikapatikana. Then credit kwa Novatus Rufunga, amekuwa bora kila uchao, amekuwa akitoa cream nzuri ya mchezo kila ambapo anaingia uwanjani. Ni mchezaji ambaye anajua kukaba, anapiga ni left footer, anapiga set piece nzuri. Ukiangalia namna ambavyo alifanya overlap, build up, namna ametafuta goli la kwanza, kukimbia kwenye pace ya kushoto akalazimisha kuingia katikati ya box, anatoa cross nzuri sana ambayo Msuva, Simon Msuva ameconvert kwenda kwenye goli. Wow, ilikuwa ni goli bora sana to me, nitoe credit. Lakini Mroche leo amekuja na approach tofauti. Tulijua au tuliamini kwamba kwa sababu tuko nyumbani angefunguka. Angecheza formation ya kufunguka, maana yake angeifungua timu. Lakini Niger wajui, nao pia walikuwa kuna kitu wanakitafuta kwa ajili ya qualify. Sasa ukiunlock timu moja kwa moja, maana yake ukikutana na mpinzani mgumu kama huyu wa leo anakuadhibu asubuhi. Angalia jinsi ambavyo amecheza kwa nidhamu ya hali ya juu. Ameweka wachezaji wengi wana asili ya ukabaji. Zaidi ya wachezaji 6 walikuwa wana asili ya ukabaji kuanzia kwenye back 4. Mzamiru, ukimwangalia Abdi Banda ni beki, lakini leo amehudumu kwenye eneo la katikati la ulinzi. Ukimwangalia Novatus namba 3, then Bakari Nyondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job wamecheza vizuri kwa nidhamu, kwa kuachana space, kwa kuelekezana. Pili kwa kumlinda goalkeeper ambao alikuwa ndo mwali wa leo. Angalia eneo la katikati, ana yupo nani? Yupo Abdi Banda, naye ni kama mkabaji. Kwa hiyo kuna ile phase ya defensive to transition to defensive anakuwa na faida, anakuwa kama beki. Defensive to transition to attacking, yeye anaongezeka na kuwa ni kiungo katikati ambaye anatakiwa afanye link up ya timu. Kwa hiyo leo amecheza vizuri of course, na tumeshukuru tumepata ushindi wa goli moja ambao umetufaa tufikisha alama 7 kwenye group, na tunamwombea vibaya Uganda afungwe leo dhidi Algeria ili tukatafute draw tu na Algeria na hatimaye tuweze qualify kwenda kwenye AFCON mwaka 2023 mwakani huko Ivory Coast.
Baadhi ya mashabiki wanasema kulikuwa hakuna haja ya kuweka madefender wengi kutokana na kwamba huko nyumbani na unahitaji ushindi. Wewe unasemaje?
Hapana, hiyo ni tunasema ni tactical game. Hiyo ni tactics. Unajua unapozungumzia tactics, mwalimu anaangalia. Unajua hawa ni watu ukiwasikia kwenye media unaweza kufikiri ni timu ndogo. By the way sio timu ndogo. Umeona cream ambao ametoa hapa. Umeona opponent ambao upinzani ambao ametoa kwenye ground. Unaona dakika 5 mpaka 10 za mwisho uwanja kwa umeinama. Kila wakati tunafanyiwa mashambulizi. Tukawa tunatamani mpira uishe, maana yake ni mpinzani mzuri, opponent mzuri amekuja anatafuta matokeo kwenye ardhi yako ya nyumbani. Amekuja kuna kitu anakitafuta, anataka kushinda. What if ungefungua timu leo hapa? Tulikuwa tunafungwa. Unaona kuna moment ambao Beno Kakolanya amefanya save, baada ya kufanya save tukawa manusura tufungwe goli.
Kakolanya amefanya save ngapi? Kama sijakosea nimeona kama sio mbili ni moja tu ya hatari sana.
Save tatu amefanya Kakolanya.
Tatu.
Kuna moja mpaka akaamua kujilaza chini kama ameumia. Maana yake ni kubuy the way, kupoteza muda, kubuy time. Ili at least muda uende tulinde hicho ambacho tunacho, otherwise wangeweza kutuadhibu. Kwa hiyo ni mbinu ya mwalimu amekuja nao kwamba hawa ni wazuri. Lakini wazuri haimaanishi kwamba ni timu kwa sababu imefungwa michezo mingi kwenye group letu kwamba ni timu mbovu. Angalau walivyokuja, wamekuja badilika leo. Viungo wao katikati leo walivyokuwa solid, very fantastic. Namna ya kufanya transition mpaka katikati. Wanatawanya mipira kushoto kulia, wanatumia winga kushoto na kulia, wanapitisha mpira katikati. Angalia namna wao ile forward wao kwa jezi namba 3 alivyokuwa anasumbua beki zetu pale, Baka Neno Mwamnyeto pamoja na Ibrahim Bacca. Kwa hiyo kifupi ni game approach mwalimu imemlipa, amekuja discipline code kwamba leo na kwenda kucheza mchezo ambao ni mchezo wa maamuzi.
Leo hatukutaka kupata mpira biriani, mpira sambusa, hapana. Leo tulikuwa tunatafuta tupate matokeo. Tucheze vibaya lakini tuondoke na furaha ambayo tumeondoka nayo sasa hizi. Kwa hiyo mimi nimpongeze Adel Mrache pamoja na benchi lake la ufundi kwa kuja na mpango mkakati huu. Tulikuja tutaka matokeo na tumeyapata. Hicho ndicho ambacho kushukuru.
Umesema kwamba inabidi Tanzania leo iombee kwamba Uganda apoteze dhidi ya Algeria na sisi tukienda kucheza Algeria tupate sare. Una uhakika kwamba tunaweza kupata hata sare kwa Algeria ambaye ameshinda mechi zake zote 4?
Mechi kwa kukiangalia uwezekano upo asilimia kubwa, kwa sababu kwanza huyu Algeria yeye amesha qualify, ameshafuzu, hana cha kupoteza. Hata tukimfunga hana cha kupoteza. Kikubwa wachezaji wetu wa timu ya taifa kina Mzamiru Yassin, kina Kibu Dennis, Mbwana Samatta leo amejitahidi sana. Kwa mara ya kwanza namuona anapambana.
Kuna wengine wanasema kwamba bado Samatta hajaonesha performance yake.
Ni mchezaji ambaye huwa akicheza timu za taifa atoi ile cream tunayojua huyu ndio Samatta. Lakini leo kapambana, umeona anashuka chini deep, atafuta mpira, anafungua, ana lock team, anakwenda left, anakwenda right, anakuwa na moment kama hizo za hanga. Kwa sababu gani? Atafuta matokeo. Kwa hiyo tumii nimpongeze leo, pamoja na kwamba huwa hachezi kwa nguvu kama tunavyomjua Samatta, lakini leo at least kuna kitu amekionyesha na tumeona kweli ndio Samatta yule ambaye tunamtumania always. Kwa hiyo kiufupi, kama wachezaji wetu watakuwa na determination au spirit, mechi ijayo tunaweza kupata hiyo draw na hatimaye tukaweza kufanikiwa kwenda AFCON kwa mara nyingine ya tatu katika historia ya nchi yetu.
Asante sana.
Shukrani.